Mtazamaji wetu wa ITV, karibuni tena kwa mara nyingine katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Kumekucha, ambapo sasa ni fursa ya kuweza kufahamu mada kwa siku ya leo pamoja na kuweza kujua mahojiano haya yanalenga nini hasa. Na kubwa zaidi kwa siku ya leo tutazungumzia uboreshaji wa makazi ya watoto wenye uhitaji maalum, ambaye tunaye hapa mgeni wetu ni Bi Victoria Marwa ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake wasanifu majenzi. Utakwenda kufahamu kwa ujumla wake, kwa kifupi chake inaitwa TAWA, taasisi ya wanawake wasanifu majenzi. Naam, karibu sana katika studio zetu za ITV.
Asante sana Benjamin.
Tunafurahia uwepo wako hapa.
Tunashukuru sana na sisi kufika hapa, na kikubwa kilichotuleta leo kwa kweli tunataka kuhamasisha jinsi gani tutasaidia jamii zetu ambazo zina uhitaji, hasa watoto.
Naam. Kabisa kabisa. Na mimi siko peke yangu, niko na mwenzangu Isaac Mpayo ambaye yuko upande wa pili wa studio zetu. Tutajumuika hapa wote kwa pamoja. Mimi naona nitoe fursa kwanza kwa Isaac kuweza kuanza hapa, maana yeye yuko upande wa pili, sisi tupo hapo. Isaac, tunaye mgeni wetu.
Mzinga, nakushukuru sana kwa fursa hiyo.
Naam.
Sijajua kwa mwenzangu Mzinga, mimi kwangu ni kwa mara ya kwanza ndo nasikia kwamba kumbe kuna taasisi ya wanawake wasanifu wa majenzi.
Naam.
Pengine wao ni wakina nani hasa?
Sawa sawa. Sisi taasisi yetu ya Wasanifu Majenzi ni wanawake ambao tulianza tukiwa watatu mwaka 2010, ambako tuliamua kwamba taaluma ambayo tunayo ya usanifu majenzi au architect, tunaweza tukawa na mchango mkubwa kwenye jamii ambayo haina uwezo wa kulipa ile service ya architect kufanya vile ambavyo wanavitaka. Na kikubwa ambacho kinatuongoza ni kwamba makazi bora, sisi tunaamini kwamba makazi bora, mtu yeyote atakapoweza kupata access ya makazi bora itapunguza umaskini, itapunguza maradhi na vile vile itaongeza chachu ya kujifanyia shughuli za kuongeza uchumi. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini tusifanye hiki kitu sasa, tukajikita kwenye vijiji ambako ndo unakuta watu kweli wana uhitaji lakini hawawezi kuja kulipia hiyo service ya kupata labda huduma ya makazi bora au hata ya vyoo pia. Kwa hiyo mwaka huu 2011 tukaweza kufanya miradi kadhaa, 2011 na 12. Mradi wetu wa kwanza ulikuwa ni kuboresha makazi ya wakina mama wa Kimasai kijiji cha Ololosokwan Arusha. Huo mradi ulidhaminiwa na UNESCO. Na sababu kubwa ya kufanya ule mradi, UNESCO walikuwa wanataka kuona jinsi gani wanaweza wakaongeza, kuboresha nyumba zao. Vile vile tusibadilishe jinsi zilivyo nyumba za Kimasai za traditional, lakini tuziboreshe basi. Sasa kwa kuangalia majiko, kwa sababu wanapikia ndani na hewa inazunguka kule kule ndani, kwa hiyo tutakiwa tuboreshe majiko, tuboreshe pia uimara wa nyumba. Sio kila baada ya miaka kadhaa wanajenga tena zile nyumba. Kwa hiyo tukafanya hiyo kazi, tukamaliza. Kwa hivyo na sisi pia tulijifunza kwa kina mama.
Naam.
Kikubwa ambacho sisi tunafanya pale, sio tu unaenda unawajengea unawaambia hiki ndio bora, hapana. Tunakaa tunaongea nao na wao wenyewe wanatueleza hicho wanachokijua. Kwa hiyo tulijifunza vitu vingi sana kwa mama Kimasai. Wao ndio wanajenga nyumba na wao ndio wanajua nini ambacho kinafaa hii nyumba iwe imara kwa mtazamo wao. Kwa hiyo sisi tukaongezea ile uwezo ambao tulionao, tukaweza kusema kwamba okay, kwa kumbe ukiongeza kidogo, labda kwa mfano nyumba jinsi ambavyo unaiweka kwenye ardhi, ukiongeza labda upana wa aina fulani, unaweza ukasaidia hata maji ya mvua yanavyodondoka isiweze kubomoa ile nyumba yako. Jiko hili ukiweza kutoa moshi nje. Kwa makazi bora inakuwa na vitu vingi vidogo vidogo ambavyo unaweza kumsaidia Mtanzania akabadilisha maisha kwa ujumla.
Kumbe kuna mambo mengi ambayo mnayafanya.
Kabisa kabisa kabisa.
Ni vile tu ilikuwa haijajulikana, lakini pia nimejaribu kufuatilia shughuli zenu.
Ndio.
Kuna kitu pia mlikifanya maeneo ya Mabwepande, ni nini hicho?
Ndio, ndio. Maeneo ya Mabwepande, kama unakumbuka mwaka 2012 kulikuwa na mafuriko yalitokea sana. Wakazi wa Jangwani wengi wakahamishiwa Mabwepande, eh.
Naam. Mabwepande.
Kwa hiyo sisi tulivyoona vile, kwa muda mrefu walikaa kwenye tent. Ukaona watu wamekaa kwenye mahema kwa muda, kwa hiyo maisha kidogo na yeye yakawa magumu kwao. Sisi kwetu tukaiona ile kama ni opportunity ya kuweza sasa kuelezea makazi bora ya bei nafuu. Kwa hiyo tukaweza kwenda kuongea na mkuu wa mkoa wakati ule, tukamwambia tunaomba tuonyeshe mfano nyumba ambazo tunafikiri ni bei nafuu na wanaweza watu wakajenga wenyewe, kwa sababu hiyo teknolojia ya kujenga ipo nchini siku nyingi. Wenzetu wa Building Research Unit ambayo ni ya serikali walishafanya utafiti wa hizo tofali wakajua jinsi gani watazifanya. Kwa hiyo sisi kama wasanifu majenzi tukadesign nyumba ambayo tunajaribu kupunguza nafasi ambazo hazihitajiki, ambazo pia zinaongeza gharama. Punguza hizo nafasi, alafu vile vile kuelezea kwamba huyu mtu anaweza kajenga kwa wakati. Leo unaanza hiki, kesho unaweza ukaongeza chumba kikao, nyumba inazidi kukua kidogo kidogo. Yaani sio kwamba lazima mtu aanze vyumba vitatu ndio aweze kukua. Kwa hiyo tukafanikiwa pia kupata mfadhili katika hizo nyumba za Mabwepande, tukajenga nyumba za mfano 6. Kwa hiyo sasa hivi kuna nyumba 6 ambazo ziko Mabwepande tulizijenga mwaka 2012.
Kwa ni nyumba za mfano ambazo zipo.
Nyumba za mfano ambazo tunategemea wakazi wa pale kuna vitu ambavyo watajifunza na kuweza kujenga sasa kwa kufuatilia utaratibu huo.
Tumezungumzia swala zima la makazi kwa maana ya nyumbani kabisa ambako watu wamekuwa wakilala hapo na kufanya shughuli na kuamkia hapo kwa miaka yote, lakini tukizungumzia kwenye masuala mazima ya miundombinu zingine kwa maana ya shule, zahanati, pengine hilo mmeweza kuliweza kulitazama pia mkaweza kuigusa jamii, maana tunazungumzia uboreshaji wa makazi ya watoto wenye uhitaji maalum, lakini pamoja vile vile na miundombinu zingine, hali ikoje kwa ujumla wake?
Ndio. Ndio. Yeah, labda nirudi nyuma kidogo kwamba kwenye historia yetu tulivyoanza huo mwaka 2010 na kurejista mwaka 2011 na kutupofika mwaka jana tukaamua kwamba okay, tunatakiwa tuongezeke.
Naam. Naam.
Architect kama architect huwezi kufanya kazi peke yako, lazima ufanye kazi na watu wengine. Kwa hivyo kwenye organization yetu tumeweza kuwa na watu wa mazingira, wahandisi mazingira, tuna wakadiriaji majenzi, tuna mchumi wa maliasili na mazingira. Kwa hiyo tuko sasa hivi jumla watano ambao vile vile tuna board members ambao wako wanane na wao pia wanatuguide kwa sababu wao wamejikita zaidi kwenye mambo ya finance na mambo ya community development. Alafu pia tuna volunteers ambao kuna engineer wa majengo na kuna architects ambao wamegraduate kutoka chuo cha ardhi. Kwa hiyo tuko hiyo timu imekuwa kubwa. Lakini sasa mtazamo wetu ni kwamba sio tu tuangalie nyumba za makazi ambazo watu wanakaa, hapana. Tunatakiwa tuende tukaangalie shelter ya aina yoyote ambayo mtu atakaa kule ndani na kufanya shughuli zake. Kwa hiyo sasa hivi tukaamua kwa mwaka huu tuingie kwenye elimu. Watoto wetu wanasomaje, wanaishije? Lakini pia tuangalie kwenye hiyo elimu watoto ambao wana uhitaji maalum. Tunazungumzia labda wana ulemavu wa aina yoyote katika hizo shule, majengo yao yakoje?
Naam.
Au kama tunazungumzia watoto wenye ulemavu wa kuona, mazingira yale ya nje yakoje? Yana support huo ulemavu walionao? Kwa hiyo ndio maana tukajikita kwenye elimu. Lakini vile vile kuna eneo la vyoo na lenyewe pale tunaliangalia. Tulishafika kwenye vyoo kwa mfano vya mahakama. Kuna mahakama sisi wenyewe hatukuamini kwamba kuna mahakama nyingine leo hazina vyoo. Kwa hiyo tulifika pia Tanga, tukatembea upande wa pili wa mto wa Pangani, tukaona kweli kuna mahakama iko pale na majaji watafanya kazi, lakini hakuna vyoo. Kwa hiyo issue ya vyoo na yenyewe tunaitizama. Kwa hiyo tunaposema tunazungumzia makazi bora, tunaangalia zaidi kwenye nyumba, tunaangalia kwenye elimu na kwenye issue za sanitation, vyoo jinsi gani ambavyo tunaweza tukaboresha.
Nahitaji kufahamu, maana umezungumzia kwenye swala zima, tunapozungumzia makazi, tunapozungumzia kwa maana na kwa ujumla wake, hata sehemu za huduma mbalimbali, kwa mfano mahakamani huko, mashuleni kwa ujumla, kuna jambo ambalo mmeliona hapo pengine kukosekana, nataka nifahamu sasa hapo kukosekana kwa makazi bora, kwa huduma bora ya makazi pengine na kwa nyumba zile ambazo zenye viwango vizuri, pengine nini ambacho kimekuwa kikituathiri sasa hapo? Matokeo yake ni nini hasa? Nataka kufahamu, kupata picha kamili, ikiwa kama tutakuwa hatuna choo katika mashule hapa, ikiwa kama hatuna miundombinu nzuri kwa watoto wetu kuweza kufanya shughuli zao na kujisomea, pengine tunaweza tukaona Tanzania gani baada ya muda katika hilo ambalo umelitazama?
Yeah. Ndiyo. Yes, hicho kwa kweli sisi tulivyokiona tunaangalia kwa mfano ukimchukua huyu mtoto anayesoma kwenye hayo mazingira ambayo nimeyataja na ukichukua mtoto mwingine ambaye anasoma kwenye mazingira tofauti na hayo ambayo nimeyataja, mwisho wa siku tunaweza tukapata gap kubwa ya yule mtoto anayetoka kwenye mazingira kama hayo.
Naam.
Kwanza anaweza asiweze kujiamini vizuri na anaweza hata asiendelee sana kwa kielimu. Maradhi yanaweza yakawa kwake ni kila siku yanapiga hodi kwa sababu tu ya yale mazingira ambayo hatujayaweka vizuri. Kwa hiyo tumeona sisi kwamba haya mazingira yakiweza kuboreshwa, huyu mtoto baadaye ataweza kuwa ana akili ya kufikiria vitu vingine tofauti na kuwaza kwamba sasa mimi hapa nitatokaje niende kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano tulivyokuwa pale Pongwe tulienda kuwatembelea pia kwa tunaanza mradi wetu, tukaongea na wanafunzi walioko pale. Tukamwambia nyinyi mnajisikiaje, mnaonaje haya madarasa yenu? Kwa unasikia jinsi ambavyo wao wenyewe wana feel kule ndani. Mwingine anasema mimi hapa darasani siwezi kutoka mwenyewe kwenda labda hapo nje mpaka nisubiri mwingine aje anishike mkono ndio tutoke. Na kweli ukiangalia mazingira ya nje hakuna njia yani inayoeleweka kwamba mtoto anaweza akapita. Unaweza kukuta kuna pile ya mawe iko pale. Hawa ni watoto ambao hawaoni. Kwa mazingira kama hayo unamfanya mtoto anakuwa mtegemezi, anategemea mtu mwingine amsaidie ili aweze kufanya kitu kingine, ambao sisi tunaona baadaye itakuja kuleta tatizo kwamba mtu ataendelea kuwa mtegemezi hivyo. Lakini ukimjengea mazingira mazuri leo, anajiamini, anakuwa yeye mwenyewe anajua naweza nikachukua fimbo yangu nikatembea kutoka hapa kwenda sehemu nyingine bila tatizo lolote. Kwa yule mtoto anakuwa na uwezo zaidi hata wa kufanya mambo mengine tofauti na kusubiri na kutegemea mtu mwingine amsaidie kufanya kitu.
Mtu mwingine aweze kumsaidia.
Yeah.
Isaac, nimepata shauku kutaka kufahamu, umezungumzia, umetaja Pongwe. Pongwe bila shaka ni Tanga huko pengine.
Ndio.
Taarifa ya kuweza kugundua kama kuna haja ya kuweza kufanya kutoa msaada kuweza kuwasaidia watoto wenye uhitaji maalum na kuweza kuwajengea shule na hata miundombinu kwa ujumla wake kuirekebisha, mmeipataje? Lakini na imekuwaje pengine hapo? Ni mnapata taarifa kutoka kwa wananchi au nyinyi wenyewe mmekuwa mkifanya tafiti mbalimbali kuweza kugundua maeneo gani pengine yanahitaji msaada wa haraka zaidi?
Ndio. Ndio.
Lakini ukizungumzia kwa ujumla wake, kwa mfano mradi huo wa Pongwe, nini ambacho kinaendelea hapo?
Okay. Mradi wa Pongwe, labda nianze jinsi gani tumefika Pongwe.
Naam.
Baada ya kuamua kwamba mwaka huu tunataka tuangalie zaidi kwenye elimu na tukaamua kwamba tunataka tuangalie zaidi watoto wenye uhitaji. Sisi tukaanza kufanya research, ni wapi ambapo tunaweza tukaenda ambako tutakuta watoto kweli wana uhitaji. Na ni maeneo ambayo kwa sababu sisi bado tunajiona ni wachanga na hatuna zile muscles za kusema tunaweza tukaenda mbali sana na Dar es Salaam ambako tulipo kwa sababu ya mifuko yetu ambayo tuliona. Kwa hiyo tukaona Tanga, tulivyofahamu kwamba kuna hiyo shule ya Pongwe, na tukaona kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga pia hakuna umbali mrefu sana, tunaweza tukaenda tukafanya shughuli zetu, sababu bado itahitaji kwenda back and forth kabla hatujaanza kujenga. Kwa hiyo ndio maana tukafika Tanga. Tulipofika pale tukajitambulisha kwa mkuu wa mkoa, sisi ni wakina nani, tunataka kufanya nini. Ndio tukaeleweshwa kwamba kuna hii shule inaitwa Tanga, kuna maeneo mengine mnaweza mkaenda kwa mahakama, nyumba za kulea wazee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema ngoja tuende Pongwe tukajionee wenyewe. Sisi tulipofika pale shule ya msingi ya Pongwe, kwa kweli tulichojionea hata sisi wenyewe tuliguswa. Tukafika mahali tukasema no, I think hapa hapa tunabidi tufanye kazi yetu mwaka huu.
Naam.
Tuliingia kwa mfano kwenye wanafunzi wa darasa la 5 na darasa la 6. Madarasa ambayo sisi tumesoma kawaida, standard ya serikali tunaifahamu ya mita 9 kwa mita 7, wanakaa watoto sana sana wakizidi 45 unaona wamejaa sana. Lakini kule tulikuta darasa lina watoto wanakaa 126.
126 kwa darasa moja.
126 katika darasa moja. Na hao ni watoto ambao kuna wenye ulemavu wa ngozi, wenye ulemavu wa macho, kuna wengine ni wazima kabisa, wengine wanaona kidogo. Kwa hiyo tukaona hii kama ni changamoto. Hata ukiongea na mwalimu na yeye pia anakuambia kwenye kufundisha na yenyewe kidogo inakuwa ngumu, kwa sababu kuna mwingine anaweza kumwambia fungua kitabu page namba fulani, angalia ile picha, atafanya hivyo. Mwingine hawezi, haoni kabisa. Na ile tu mazingira kwamba wamekaa kwenye darasa dogo watoto wengi, tukasema hapana, mwaka huu kabla mwaka haujaisha twende tukaongeze madarasa. Na target kubwa ilikuwa ni hao wanafunzi wa darasa la 5 na darasa la 6 ili waweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya mitihani yao ya darasa la 7. Tunashukuru Mungu kwamba performance yao sio mbaya, wanafunzi wa pale Pongwe wanafaulu vizuri, lakini tunajua tukiweka mazingira mazuri ufaulu utakuwa zaidi.
Naam.
Yeah.
Isaac?
Mzinga, kuna vitu vingi ambavyo nimependa kuvifahamu mara baada ya kuitaja Pongwe na uhitaji wa shule ile.
Naam.
Pengine kuna vitu vichache naomba utanisaidia.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo ni vya msingi, kwa sababu naamini sio darasa tu kama darasa. Pengine ni vitu gani kama msanifu pia vinavyohitajika katika maeneo kama hayo ya watu wenye mahitaji maalum?
Ndio. Ndio.
Naam, kabla hujajibu swali hilo msanifu, tafadhali naomba nitambulishe namba ya simu.
Ndio.
Mtazamaji wetu wa ITV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kumekucha, na kubwa zaidi leo tunazungumzia uboreshaji makazi ya watoto wenye uhitaji maalum, na hapa tunaye mwenyekiti wa taasisi ya wanawake wasanifu majenzi TAWAHE, Bi Victoria Marwa. Unaweza ukashiriki nasi kama una swali unataka kuuliza moja kwa moja kwake, ama una mchango, maoni, unaweza ukashiriki nasi kwa kupitia namba ya simu ambayo inaonekana hapo kwenye runinga yako ni 0759 427 888, 0759 427 888. Utapiga moja kwa moja, utajitambulisha, tutakutaja jina lako, utakwenda moja kwa moja kwenye mada husika, kwenda kuuliza swali ama kuchangia maoni. Haya, tuko tunajibu swali la, ulikuwa unajibu swali la Isaac.
So swali la Isaac
Naam.
Mambo ya muhimu pale.
kwamba ya kuna zaidi ya madarasa. Ni kweli kama nilivyozungumzia, unakuta ukitembea nje unaona mazingira bado sio rafiki kwa mtu ambaye ana ulemavu wa macho, hawezi kutembea vizuri. Kwa hiyo unaangalia hata landscape tu ya shule yenyewe ni changamoto, bado inatakiwa kuangaliwa. Na sisi kama wasanifu majenzi tunaona hilo ni eneo ambalo tunaweza tukasaidia. Kwa hiyo tunaangalia pia kwenye kuongezea hiyo mazingira ya nje. Vile vile kuna tatizo pale la ukuta. Watoto ambao wengi wako pale ni wenye ulemavu wa ngozi na hawatoki tu Tanga, wanatoka maeneo mengi ya Tanzania, nje ya Tanzania, ambao wengi wanaishi shuleni. Lakini pia ukiangalia kwenye shule kuna uzio huko mbele tu ya shule, lakini kuzunguka kote ambako ni unaweza ukasema ni maeneo ambayo yana vichaka zaidi, huko wazi. Kwa hata wao wenyewe ukiongea nao wanakuambia kwamba Sisi bwana hapa bado tunaishi kwa kujihamihami, bado hatuoni kama tuna amani tunapokaa hapa. Kwa hiyo ni kama tukipata uzio itatusaidia pia sana. Kwa hiyo ukiangalia hizo ishu za uzio pia kuna matatizo ya choo, kama pia wakiweza kupata vyoo ambavyo vitatosha idadi ya watoto walioko pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo, I would say ni changamoto ukiacha tu madarasa. Kwa kujibu Isaac.
Na pengine nipenda kujua Mzinga, inakuwa ni chumba tu ama kunakuwa na vitu vingine ambavyo vinawekwa ndani ya chumba ambavyo vinaongeza tuseme hamasa na uwezeshaji wa wanafunzi hao kuweza kupata elimu wanayokusudiwa?
Naam. Hamasa katika usomaji
Sawa sawa. Hilo swali zuri kwa sababu tunaweza tukawapa tu chumba na bado isimsaidie mtoto ambaye labda hana ulemavu wa macho kuweza kusoma vizuri. Kwa hivyo hata wao bado kuna mahitaji ya vifaa ambavyo vitawasaidia kusomea. Wanavyo vichache ambavyo, lakini bado uhitaji ni mkubwa, kwamba mtoto ambaye haoni yule wanapotumia zile brails bado zinahitajika sana. Kwenye hao ulemavu wa macho kutumia fimbo kutembea ni vitu ambavyo wanavihitaji. Kwa hiyo uhitaji wa vifaa nafikiri na wenyewe ni muhimu sana kuliko, I mean, so kuliko ni sawa na jinsi ambavyo unawaweka
Vinaenda pamoja.
pamoja. Naam.
kwenye eneo la kusomea.
Na pengine Mzinga nijue tunazungumzia Pongwe, sijui kama unataka kuuliza hilo, lakini napenda nijue kama mradi wenyewe sijasikia vizuri kama tayari umeshafanyika ama ndo uko kwenye mchakato wa kufanyika.
Naam. Naam.
Ndio.
Haswa nataka nifahamu hilo pia.
Haswa na hiyo ndo asema muhimu sana kwa leo.
Kabisa sana. Naam.
Mradi wa Pongwe tumeshaanza, naweza kusema kwa kuweka msingi. Tumeshajenga msingi wa madarasa matatu.
Msingi wa madarasa matatu.
Msingi wa madarasa matatu. Tunashukuru Mungu kwamba baada ya kufika Pongwe na kuweza kuona mazingira na changamoto zilizopo pale, sisi kama wasanifu majenzi tukarudi sasa ofisini, tukakaa, tukadesign yale madarasa, tukaweza kukadiria gharama zake na tukaandika proposal nzuri tu ambayo tukasema hii twende tukatafute wadau watusaidie kujenga haya madarasa. Kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi kujenga, lakini tunaamini kuna Watanzania wengi ambao wana uwezo wa kutuchangia. Mtu akichangia bati, mwingine akichangia simenti, mwingine akichangia nini, tunaweza tukafanya kitu. Sisi tuko tayari kucoordinate na kuhakikisha kwamba hilo darasa linajengwa. Kwa baada ya kupeleka proposal kwa watu tofauti tofauti, pia turnout ilikuwa nzuri, tunashukuru kwamba wengi wamejitolea.
Naam.
Yaani kuna kwa mfano naweza nikawataja wachache, kwa mfano Tanga Cement wametupa simenti ambayo wanasema hii itamaliza kazi yenu. Kwa hiyo tuna mifuko